Kuya wa Embakasi North, Bazenga mwenyewe.
Haya, Nyamakima, tusalimiane hewani Nyamakima. Asante sana. Siku ya leo ni siku kubwa, hatukuwa tumetembea tangu tuje kuomba kura sehemu hizi za Nyamakima, lakini najua Nyamakima kumekuwa na matatizo hapo awali na mambo ya mzigo kutoka nje na malipo ya kodi, lakini namshukuru naibu wa rais, wakati shida kama hizo zikifika, amechukua hatua na kukawa na kuweka kikao na kujadiliana na kusuluhisha mambo hiyo ya shida ya wafanyikazi. Yangu ni kusema our platform, wakati tulikuwa naomba kura, tulisema kitu ya kwanza ni kuchunga haki za wanabiashara, ni kuchunga haki za mama mboga, ni kuchunga haki ya wanabodaboda, ni kuchunga haki ya yule mtu wa kupiga viatu rangi na yule jamaa wa kuchoma mahindi. Hao ndio wanaitwa hasra. Lakini leo hii serikali inakaa ni aba mwenyenye, inakaa ni kama tulisahau tulikuwa tukiomba kura tusaidie nani. Unakuta tu hii siku ya leo ni kwamba tunasikia mambo makuu makuu yakitendeka, lakini yule mtu ako Mathare, yule mtu ako Dandora hana mtetezi. Tunaamuka hata hatuwezi kumpatia notice, tunaanza kumbomolea manyumba, tunakuta nyumba za ghorofa kama hizi, tunaweka matinga, tunabomoa. Wakati tukiomba kura tulisema hakuna kamwe mtu atabomolea watu manyumba na hakuna mtu atatoka kwake akirudi jioni akute vitu zake ziko nje ya boma zake. Hiyo ndio tabia tunaona leo. Kwa hivyo nauliza, tofauti ya serikali ya Uhuru ile ilifurusha watu kutoka Kariobangi, wakafurushwa kukiwa na corona na mvua, na wale wanabomolea wana Nairobi mchana bila kujali maisha ya watoto, maisha ya wale watu walijenga hizo nyumba. Unafanya watu maskini warudi kuomba. Watu walikuwa wamejenga manyumba wakitumia kodi ya kukopa kwa mabanki. Wewe una haki, una haja na hiyo mwananchi tena, ama haja ya hiyo mwananchi ni wakati unahitaji kura yake. Mimi nakuomba naibu wa rais, kwa sababu tulikuwa na wewe msururu wa Nairobi. Nairobi tuna kilio kubwa, kwa sababu mbona tunabomolewa manyumba? Hata kama tunataka kuokoa shamba ya mto ile iko kwa mto, mbona hatuna heshima tupatie watu wetu notice ili tuambie toeni mali yenu polepole, ama tukubaliane yule mtu ako na manyumba yake kubwa kama hii, huyo mtu kuliko kumfanya maskini alipwe haki yake, umlipe value ya nyumba aondoke. Wewe unataka kufanya Wakenya wa Nairobi wawe maskini ya mwisho. Kweli hii serikali mnataka kutuambia hii ndio serikali tuliletea? Hii ni serikali ya mama mboga? Hii ni serikali ya bodaboda? Hii ni serikali ba? Tunasema siku ya leo, tunasema wembe ni ule ule. Kama serikali hii ni ya kumeza wananchi, siku ya kiyama itafika na sisi tutawajibu na wembe huo huo huo. Mimi nasema tukienda pale ya juu manyumba haikubomolewa. Ukienda pale Arboretum, pale chini State House, nyumba imejengwa ghorofa kama hii na petroli ikarudishwa hapo, iko kwa mto, hiyo hawezi bomolewa. Lakini maisha ya watu wa huko chini, kwa sababu huko tunasahaulika, mnataka kutuambia sisi ni kutumika kama chombo ya kupiga kura. Tunawaambia msahau. Na Nairobi, wewe gavana wa Nairobi, kuliko kushughulikia maslahi ya Nairobi, wewe kazi yako ni kulipa hewa kwa mawakili, kulipa hewa kwa wale watu wanaokota takataka. Wewe gavana ulisaini kwamba takataka za Nairobi kule Dandora within 90 days utakuwa umemalizana na hiyo kandarasi. Mpaka leo huwezi kwenda hiyo barabara kwa sababu wewe hapo ndio unakulia, umeshikana na makatero ya Nairobi ya takataka.
Wewe gavana, Marikiti unataka ihame, uuze shamba. Wewe umefika mahali, wewe tumbo yako imekuwa kubwa, umesahau wananchi. Tunakuambia naibu wa rais, yeye ndiye alikushika mkono. Tukamwacha yule mrembo alikuwa anaitwa Bishop Wanjiru, tukamuomba akuondokee. Wewe umemkosea naibu wa rais heshima. Wewe kuliko kupatia wana Nairobi kazi, tumeona juzi unaenda kuchukua machifu officer kutoka Kakamega, unaenda kuchukua machifu officer kutoka Baringo, unaenda kuchukua machifu officer kutoka Northeastern. Kwani Nairobi wale walipiga kura za Nairobi wameisha, umewapatia kazi wote wakaisha, ili ukadonate wa vitu za Nairobi kwa wageni. Kwani huko hakuna county government? Hawa unatuletea, kwani sisi hao ndio walipiga kura Nairobi ama ni wa Nairobi? Tunakuambia gavana, tunakuangalia na macho yote mbili, na tunakuambia mchana siku zako zimehesabiwa. Na wewe nakuambia anza kuhesabu siku zako. Wa Nairobi hawataenda hiyo barabara. Nakuambia mchana sio usiku. Kwa hivyo nakuambia heshimu hoka. Ulipata hoka Nairobi na hoka akakupigia kura. Heshimu wale wengine wafanya biashara. Wacha kuwa kibaraka ya kumeza wa Nairobi. Tunakuambia heshima, na kama huna heshima hesabu ziko zako. Asante sana wa Nairobi, lakini tuende barabara moja tukiwa pamoja. Thank you.